Alikuja Samia kuniona Nairobi, na Mungu ambariki kwa. Na Magufuli alimwambia Spika Ndugai, sitaki afanyiwe shughuli yoyote ya kuagwa bungeni, hakikisheni anazikwa ndani ya masaa 3 nyumbani kwao. Nyumbani kwetu Ikungi ni masaa 2.5 kutoka Dodoma. Ndio ilikuwa majibu ya Magufuli. Majibu yake yalikuwa hizo risasi 16.
Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwa Chato nyumbani kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya 5 Tanzania. E bwana, bila kumumunya maneno amemuhusisha moja kwa moja hayati Dr. John Pombe Magufuli na tukio lake yeye Tundu Lissu la kupigwa risasi tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2017. Tundu Antipas Lissu amezungumza mambo mengi yaliyozunguka swala lake la kupigwa risasi na ameeleza ni kwa nini alipigwa risasi hadharani kabisa, ametamka bila kumumunya maneno, huku pia akitaja maagizo yaliyotolewa na rais huyo hayati Dr. John Pombe Magufuli kwamba ni nini kifanyike baada ya Tundu Lissu kufa. Jamani, sio maneno yangu mie, ni maneno ya Tundu Lissu akizungumza na wanachato katika mkutano wa hadhara. Sasa tumsikilize Tundu Lissu mwenyewe moja kwa moja.
Magufuli na wapambe wake wakasema, huyu Lissu huyu anatetea mabeberu, anatetea mabeberu. Nikazongwa zongwa sana. Nilianza kuzongwa wakati wa Mkapa. Mkapa alinitengenezea kesi moja tu 2002. Kikwete alinitengenezea 3. Magufuli akanitengenezea kesi 6. Hizo shughulikieni. Nikatengenezewa kesi, nikazongwa zongwa sana. Sasa mnajua mie mjanja mjanja, sio? Kwa hiyo ukinitengenezea kesi nasema sawa, twende. Twende. Baadaye wakagundua kwamba kwenye kesi hatumwezi. Siku moja akahutubia taifa, manake ilikuwa live kwenye televisheni zote, tarehe 7 Septemba 2017 asubuhi, majira ya saa 5:05. Kwenye hotuba yake ile anapokea ripoti ya uchunguzi wa matatizo kwenye almasi. Akasema hivi, wale wanaoipinga serikali, wanaopinga nchi wakati iko kwenye vita ya kiuchumi hawastahili kuishi. Hawastahili kuishi. Masaa mawili baadaye nimetoka bungeni, naenda kula chakula cha mchana ili nirudi jioni bungeni, yakanitokea mlioyasikia. Na Magufuli alimwambia Spika Ndugai, haya ni niliyokuja kuyasikia baadaye. Alimwambia Spika Ndugai, sitaki afanyiwe shughuli yoyote ya kuagwa bungeni. Ukifa ukiwa mbunge unaagiwa bungeni. Na akawaambia mapolisi wake, hakikisheni anazikwa ndani ya masaa 3 nyumbani kwao. Nyumbani kwetu Ikungi ni masaa 2.5 kutoka Dodoma. Kwa vyovyote vile asiletwe Dar es Salaam. Dar es Salaam ndiko makazi yangu yaliko. Sasa ndio ilikuwa majibu ya Magufuli kwa mimi kusema, Mheshimiwa Rais, ukienda kichwa kichwa, ukienda kichwa kichwa hivyo, tutaingia kwenye matatizo makubwa. Utatuingiza kwenye matatizo makubwa kuliko tulionayo sasa hivi na mikataba hii.
Majibu yake yalikuwa hizo risasi 16. Na akahakikisha kwamba sipati hata senti moja ya matibabu, hata senti moja. Na akahakikisha kwamba hakuna mwana CCM anayekuja kuniona hospitalini. Alikuja Samia, ni kweli, sijawahi kukataa. Alikuja Samia kuniona Nairobi, na Mungu ambariki kwa hilo. Hakuna mwingine aliyekuja. Sikupewa senti moja ya matibabu, pamoja na kwamba sheria ya Tanzania hii inasema mbunge akiumwa anastahili kutibiwa ndani au nje ya nchi kwa gharama ya serikali. Sikupata hata senti moja, sijapata hata senti moja mpaka leo. Mpaka leo. Oi, mkisikia Lissu hana utu, hana utu, anamsema rais, oh, ametendewa wema. Hata senti moja. Sasa tuacha, sikuja kulalamikia hali yangu hapo, nimekuja kuzungumza ya nchi hii. Baada ya mimi kuondoka sasa, baadaye mnajua nikafukuzwa bungeni na nini kwa utoro. Wale wazungu walioanza kuwavuruga Magufuli wakaanza kujibu mapigo. Kati ya 2017 mpaka wiki mbili zilizopita tumefunguliwa kesi 10 na hawa ambao wanamiliki dhahabu ya nchi hii. Na nifahamu kesi 10, na katika hizo 10, 4 zimeshaamuliwa na tumeshindwa zote, kwa sababu Magufuli hakuwa anaangalia makaratasi. Yeye anafikiria hii tutawaweza, tuna mapolisi wangu na usalama wa taifa na magereza na majaji hawa walioko mfukoni, hakuna atakaye. Tumeshindwa zote 4, tunadaiwa, na natumaini watazilipa upesi, kwa sababu wasipozilipa upesi zitaongezeka. Shilingi bilioni 847 za kesi 4 hizo tunadaiwa sasa hivi. Tumeshindwa kesi 6 zilizobaki, tunadaiwa shilingi trilioni 2 bilioni 332. Na nachelea kusema, sitaki kuwakatisheni tamaa, sitaki kuwaumizeni msiende kula chakula chenu cha jioni vizuri. Nachelea kusema, na hizo pia tutanyolewa bila maji, kwa sababu kwanza tumevunja mikataba kichwa kichwa tu, mnanifahamu? Na pili, kwa sababu aliyoisema mama majuzi hapa, mama akasema hawa wanasheria wetu hawa wakikutana na wazungu kauli kwisha, kauli inakatika. Hawana uwezo wa kujibizana na wazungu na mawakili wa kizungu. Ndio maana tunashindwa kila kesi. Kasema mwenyewe, mnanielewa? Kwa hiyo, kwa sababu ya Magufuli kwenda kichwa kichwa kwenye mikataba, tunaweza tukalipa zaidi ya shilingi trilioni 3 na bilioni 180. Hizo ni za hizi kesi 10. Kuna nyingine zinakuja, kuna nyingine inakuja mwezi wa 11 ya GGM. Hawa ambao wamechota dhahabu Geita tangu mwaka 99, wamefungua kesi inaanza kusikilizwa Novemba hii. Hiyo hatujui ni kiasi gani, tutakijua ni mabilioni mengine. Mnanifahamu? Huyu mtetezi wa wanyonge, huyu mtetezi wa wanyonge, huyu mtoto wenu, huyu baba yenu, huyu mjomba wenu, kaka yenu, ndugu yenu, ametuingiza hasara Ambayo ilikuwa inaepukika kabisa.